Mkurugenzi wa ufundi wa Yanga Moalin
Kaka utapigwa. Utapigwa kaka.
akizungumza kuhusiana na namna ambavyo wamejipanga utayari wa wachezaji, lakini akisema pia wamewastadi vizuri Al Hilal kwa namna ambavyo walicheza mchezo wa kwanza na michezo yao, na wanahakikisha kwamba wanakwenda kwenye mchezo kwenda kutafuta matokeo ya ushindi.
We're going for a tough game. Wananchi, we want your support. We need your support. We're going to Al Hilal, inshallah, to bring 3 points and to come back here home to play the last match against MC Alger. So, inshallah, everyone is in good spirits. We are all ready to go there and bring the victory, inshallah. No, look, there's no pressure. The players have played big games before. Last season they've played these kind of games, and they know what's at stake, and they're ready for it. And we're very confident, and the preparation has been good, and inshallah we'll come with 3 points. Look, Al Hilal is a good team, and we've done our homework. We've been watching them, and we analyzed the last game, the mistakes that we've made in the last game, and we know we're going to be playing a good team, but I think they also know how dangerous we are and how good we are, so it's going to be a tough game, but the players are so prepared and they're motivated because it's going to be a big game, and it's a big game for us, so we know that we're going to be ready for the 3 points, inshallah.
Ushindi unauona kwenye mazingira gani kwamba mnaweza mkarudi na alama tatu kutoka nazo ugenini?
Kitu cha kwanza mimi naenda kucheza na Ibenge ambao nilicheza naye hapa kwa Mkapa nikaweza kupoteza kwa magoli mawili na tayari na maana nishangatwa, najua nimengatwa na nyoka kwenye kichaka. Narudi kwenye kichaka pale pale kuchukua kuni.
Afu Ibenge mbona kama mmemzoea sana?
Ngoja.
Yaani kila mtu anamtanguliza Ibenge.
Sio Ibenge.
Naenda kucheza na Ibenge.
Yaani Ibenge sio kumzoea.
Naenda kucheza na Ibenge.
Yaani kinachoimba kwa Ibenge, Ibenge tukirudi kwenye mpira, Ibenge
Si mwana. Au Ibenge mwanenu.
sio kocha mbaya wala sio kocha. Yaani ukiona unaimbwa sana kwenye midomo ya watu na maana ni bora. Kwa hiyo watu hawezi kuzungumzia wakawa sio bora. Kwa hiyo unachozungumzia kwa Ibenge, Ibenge sijakutana naye mara kwanza. Kutana mara kwanza akanifunga kwenye shirikisho kama saa ilikuwa sijui kama saa kumbukumbu zake.
Ilikuwa klabu bingwa.
Klabu bingwa, ilikuwa klabu bingwa.
Ilikuwa klabu bingwa, ilikuwa mtoano ile.
Ya akanifunga. Juzi anakuja hapa tukanambeza kweli akajipapatua patua akanifunga goli mbili.
Sasa jipatua
Kwa hiyo kajipapatua tu kwa sababu mimi nitakuwa na kigezo cha kunifunga Ibenge.
Alikupiga. Mpatua vipi blaza? Wewe ulipigwa kwa ushawishi pia.
Ngoja sawa, alinipiga. Mimi ananipiga Ibenge, nacheza na Ibenge, nafungwa sina Khalid Aucho kiungo wangu, sina namba 9 Clement Mzize. Kwa hiyo hiyo nayo tayari mimi nitegemeo langu mimi.
ndio lifunga
Mimi angeweza kunifunga hao wachezaji wakiwepo. Hapa sasa nisingekuwa na doubt. Na ndio maana nakuja huko huko nakwambiaje? Mimi naenda kwa Ibenge. Aisha ning'ata. Najua nilingatwa vipi. Kwa hiyo kitu cha kwanza tunaenda kwa mchezo ule, tutamheshimu kama mpinzani aliyekuwa mgumu. Tutaingia kwa tazari, ila kwa sababu sisi tumejiandaa vizuri na tunataka pointi tatu, kwa sababu pointi tatu zetu ni muhimu, kwa sababu leo atacheza MC Alger na Mazembe. Kwa hiyo taswira kwanza unaweza kuiona leo usiku. Yaani hiyo ndio itafanya kutupush kujua nini hatima yetu, tunaenda kufanya nini. Kwa hiyo kwa mchezo wa Jumapili mimi naamini karata zetu tulivyozichanga sisi hapa tunarudi na pointi tatu. Ibenge hata tuzoea mara tatu hivyo.
Umemtaja Khalid Aucho kwamba hakuwepo, sijui mchezo ulikuwa hivi.
Yeah. Yeah.
Na nakumbuka pia Nabi Meja alisema yeye anasubiri mpaka timu yote iwepo ifungwe ndio aseme kwamba sisi
Yeah. Kabisa.
timu.
hatuna jambo. Kwa hiyo imani yako saizi inakwambia kwamba mmekamilika na mna uwezo mkaruka naye na mkapata matokeo ugenini.
Yeah, tunakamilika kwa sababu gani? Na ndio maana nikakwambia chachu ambayo mimi wachezaji wangu wanaamini. Unaangalia mimi nakucheza na Mazembe. Mechi ya kwanza. Wameanza kucheza kina Duka, ameanza kucheza kama sasa alianza kucheza Dube, baadaye alianza kucheza kitu eneo la ushambuliaji pale, eneo la kiungo alikuwa ni Chama
Eneo gani? Duke Abuya game alianza, si ndio?
Dukabuya alianza na Mudathir.
Alianza na Mudathir.
na Chama kwenye namba 11 alikuwa 11, sababu ya Mzize ilikuwa nani?
Azizi alikuwepo, si ndio?
Kama nasahau.
Sababu ya alikuwa kwa Musonda.
Alikuwa ni Msonda.
No, Musonda ya Musonda.
Alikuwa Musonda.
Alikuwa Msonda.
Musonda.
Tunafanya sababu ya Msonda anatoka anaenda kuingia Clement Mzize. Unaangalia mpaka ushindi wa sare ya Kongo alisababisha huyo yeye muimba Mzize.
Mzize.
Kaingia dakika chache, kapiga makombola yake, mtu katema, watu wakapita nayo.